إنما الأعمال بالنيات.
Na unaona ndugu zangu, sisi kila mmoja wetu hapa atakwenda kusimamishwa mbele ya Mungu, na kila mtu miongoni mwetu ataulizwa na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusimamisha mbele yake na atakuita kwa jina ambao umekuwa ukiitwa naye hapa duniani. Ndio Mtume wa sallam anasema, wapeni watoto wenu majina mazuri, kwani haya ndio majina ambao wataitwa nalo mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atakuita wewe kama fulani, ya fulan bin fulan, kama hadithi ilivyokuja katika Sahih Muslim. Mtume anasema, ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman, hakuna mmoja miongoni mwenu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazungumza naye siku ya Kiyama. Hakuna baina yake huyu mja na Mola wake mkalimani. Labda mtu akutafsiri maneno ya Mungu huelewi, utaelewa kinaga ubaga, utafahamu vizuri sana. Na Mwenyezi Mungu atakuuliza wewe na mimi yale yote ambayo tuliyafanya hapa duniani. Atakuuliza, ya fulan bin fulan, atadhkuru yawma kadha wa kadha, ewe fulani bin fulan, unakumbuka mahali kadha wa kadha, siku fulani kadha wa kadha, tarehe fulani, wakati fulani, mahali fulani, katika nchi fulani. Atadhkuru dhanba kadha wa kadha ya fulan bin fulan, unakumbuka madhambi kadha na kadha ambayo uliwahi kuyafanya duniani. Siku hiyo ndugu yangu, hakuna chochote ambacho itasimama na wewe kukutetea. Ni wewe na matendo yako mema ndo silaha yako. Mama yako mzazi alokuzaa hawezi kusimama na wewe. Kila mmoja hapa ni nafsi nafsi. Watoto wako ambao umewazaa wewe, hakuna hata mmoja atakujali, wala hakuna mmoja yuko tayari kukupatia hata kama ni thawabu yake moja, hawezi. Mandugu zako, dada zako, wajomba zako, watu wako wa karibu, Waislamu wenzako, wewe utakuwa peke yako. Kama ni kuingia peponi, utaingia peponi ukiwa peke yako, na kama ni kuanguka mtihani kuingia motoni, utaanguka ukiwa peke yako. Isipokuwa kuna vitu viwili vitajitokeza kusimama na wewe na vitakutetea mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Mtume sallam anasema, Al-Quran wasiyam yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama. Quran na saum zitamtetea mja siku ya Kiyama. Quran itamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, nilimkosesha usingizi huyu, nikachukua wakati wake mwingi sana, akawa ananisoma mimi kwa ajili yako ya Allah, na kuomba umsamehe. Na saum naye itamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, nilimkosesha chakula chake, nikamkosesha raha yake na starehe zake kwa ajili yako ya Allah, na kuomba upate kumsamehe mtu kama huyu. Ndio unaona Ramadhani ndugu zangu imejaa fursa nyingi ndani yake, hatufai kuyachezea. Wale watu ambaye wana nia mbaya ndani ya Ramadhani na wanafanya mambo za kijingajinga, hasatan wakati wa usiku, wabadilishe ndugu zangu. Hii si wakati tena ya kupoteza wakati. Tunaishi katika vipindi vya lala salama. Namna unavyoiona Ramadhani inavyokwenda mbio, ndio umri wako na wangu unavyokatika kwa hali ya kasi sana. Unajua miezi mingine sisi hatuhesabii wala hatuhesabu tarehe, wala hakuna mtu anataka kujua leo tarehe ngapi, imebakia siku ngapi kumalizika mwezi, hakuna anayejua wala hakuna anayetaka kujua. Lakini ndani ya Ramadhani kila mmoja wetu anahesabu tarehe, kila mmoja anamuuliza mwenzie, leo tushafunga ngapi, imebakia ngapi, leo tarehe ngapi? Sasa unaiona namna gani masiku yanavyomiminika, na ndo namna umri wako na wangu unakatika katika hali ya kasi ya ajabu. Sisi hatuna habari ndugu zangu. Kwa hivyo tuitumie hii fursa. Mimi jana nimeswali tarawih katika pale sehemu ya mlangoni, baada ya isha nimeona watu wengi wameondoka wanakwenda zao. Fursa kama hii ndugu zangu, watu leo wanaichezea na iko mbele yao. Na laiti wangelijua fadhila ya tarawih ni kitu gani hii.
Hakuna mtu angethubutu kuichezea swala ya tarawih. Pamoja na kwamba wao hawakuswali, hawaandikiwi dhambi. Hii ni ibada ya sunna, lakini wameacha kitu cha thamani, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo ambaye aliwaswalisha masahaba tarawih. Ni katika qiyamul layl, ni katika kisimamo cha usiku, inaitwa tarawih, inaitwa swala ya witri, inaitwa tahajjud. Ingawa tahajjud ni ile swala ambaye unaiamkia usiku baada ya kutoka usingizini. Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak qumil layla illa qalila. Lakini swala yoyote ambayo inaiswaliwa baada ya isha, hiyo ni kisimamo cha usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha maswahaba tarawih siku ya kwanza kuanzia baada ya isha mpaka nusu ya usiku, anamaliza pamoja na witri. Sahaba Ka'b bin Malik anamuuliza Mtume, Rasulullah, tumeshafika nusu ya usiku, kwa nini tusiendelee mpaka alfajiri? Angalia maswahaba walivyokuwa na himma na hamu na bidii ya kufanya ibada. Ndugu zangu, leo sisi wengi wetu hapa tarawih ya saa nzima ama saa na robo inatutingisha wengi hapa. Ikiwa wewe Muislamu leo unashindwa kusubiri katika tarawih, ni ibada gani nyingine ambayo utayasubiria kule nje? Wewe leo ukipewa amana utaichunga amana hiyo? Ikiwa kitu ndogo kama tarawih leo imekushinda wewe kusubiri, basi Mtume wa sallam alipoulizwa ni kwa nini tusiendelee mpaka alfajiri, Mtume alitamka maneno ambayo iliandikwa kwa wino ya dhahabu na inaendelea kuandikwa kwa wino ya dhahabu, tuktab bimai dhahab, si maneno ya kawaida haya. Mtume akawaambia, innahu man qama ma'a al-imamu hatta yansarifu kutiba lahu qiyamu layla, mtu yoyote ambaye atakayesimama pamoja na imam katika swala ya tarawih mpaka imam anamaliza, unaanza na imam na unamaliza na imam katika witri, utaandikiwa kwamba usiku kucha ulikuwa umesimama ukifanya ibada. Nani miongoni mwetu hapa ambaye leo anaweza kusimama usiku kucha kufanya ibada? Ndugu zangu, wewe baada ya isha simama hapa uanze kuswali, unarukuu, unasujudu, unainama, unainuka, unakwenda, unarudi mpaka alfajiri. Hakuna mtu anaweza hiyo. Lakini wewe swali pamoja na imam pamoja na witri, utaandikiwa usiku kucha ulikuwa ndani ya ibada. Kwa taarifa yako ndugu yangu, swala ya tarawih ndo swala ya pekee, ndo ibada ya pekee duniani ambaye Muislamu anaitekeleza pamoja na imam, anamaliza pamoja na witri, anarudi nyumbani, anapanda juu ya kitanda kulala, yuko usingizini na malaika wanaendelea kumwandikia kwamba wewe bado uko ndani ya ibada. Utayapata wapi haya ndugu zangu? Ni kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi Waislamu tuingie peponi kwa lazima. Nyinyi Waislamu mtaingia peponi, lakini sisi ndio ambaye tunajivuta nafasi kama hizi inakuja, tunaona kwamba ni kitu cha kawaida tu, tunasema ni sunna tu, kumbe hatujui tunaacha nini nyuma huku. Na ndio Mtume wa sallam akasema, man qama ramadhanan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu yoyote ambaye atakayehuisha usiku wa Ramadhan. Kuhuisha usiku wa Ramadhan, wanazuoni wote wanakubaliana ni swala ya tarawih. Umehuisha, maana yake umeandikiwa kwamba usiku kucha ulikuwa ndani ya ibada kwa imani, kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, wahtisaba, na kutarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako yote yaliyopita. Kuna baadhi ya wanazuoni wanasema madhambi ambayo inayokusudiwa hapa ni yale madhambi madogo madogo, madhambi makubwa yataka tauba. Lakini wanazuoni wengine wanasema hivi, maadamu Mtume anasema ukihuisha usiku wa Ramadhani katika tarawih, Mwenyezi Mungu atakufutia madhambi yote, ni yote yale makubwa na madogo, kwa dalili katika hadithi zingine. Miongoni mwa hadithi ambayo ni refu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwisho wa hadithi, walillahi utaqa'un minan nar wa dhalika fi kulli layla, wa fi riwaya wa dhalika fi kulli laylatin min Ramadan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaacha watu kutokana na moto wa Jahannam, mamilioni ya watu, na hii ni kila usiku wa Ramadhan.
Wewe unaposikia Mtume anasema utaqa izkum minan nar, maana yake Mwenyezi Mungu akikuacha na moto wa Jahannam hautoingia motoni milele. Milele hautoingia motoni, ndugu zangu. Sasa mtu leo anaacha fursa kama hii, anakwenda kucheza karata, anakwenda kucheza dumna, anakwenda kuangalia mpira, anaenda kuangalia baadhi ya vitu ambavyo anapoteza wakati katika maisha yake. Watu wanaachwa na moto wa Jahannam, wewe uko wapi ndugu yangu? Utaendelea hivi mpaka lini wewe? Na wakati unakatika na unakaribia kuondoka na wewe mwenyewe huoni. Na ndio unaona miongoni mwa dua ambaye Muislamu anafaa kuileta katika 10 ya mwisho ya Ramadhani ni kuonesha vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe sisi madhambi yetu yote. Bi Aisha radhiallahu anha anamuuliza Mtume, mimi nitakapohisi kwamba leo ndo Lailatul Qadri, usiku wa leo ni Lailatul Qadri, niseme nini? Mtume anamwambia Bi Aisha, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Unajua, unaposema Allahumma innaka afuwun ni tofauti na mtu kusema astaghfirullah ama rabbi ighfirli, rabbi ighfirli ama astaghfirullah. Mungu anaweza kukusamehe kwa astaghfirullah na rabbi ighfirli. Lao Mungu atakusamehe kwa astaghfirullah, atakusamehe, lakini ndani ya faili yako ya madhambi ambayo umeyafanya bado inaonesha kuna madhambi ambayo uliyafanya yako ndani ya faili yako. Lakini lao utasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Mwenyezi Mungu wewe ndo ambao unayesamehe na unapenda kusamehe, na kuomba unisamehe na mimi. Lao Mungu atakusamehe wewe, atakusamehe na ndani ya faili yako madhambi yako yote yatafutwa, nyaraka itabakia nyeupe, haina kitu ndani. Hizi ndo fursa ya Ramadhani ndugu zangu, ambaye maiti anaiona anaomba angalau apewe siku moja, lakini hii nafasi hawezi kupewa, hii nafasi hawezi kupewa. Na leo ndugu zangu, katika baadhi ya makosa ambayo watu wengi wanafanya, mtu leo anaswali rakaa 8 ya tarawih kama tulivyoona jana, na katika misikiti nyingi yanatokea haya. Watu wanatakana wafahamishwe kwa kweli, hii rakaa 8 yake atalipwa huyu. Wakati anapomwacha imam katika witri, anaondoka na kwenda zake, kwa sababu yeye tena anataka kuamka usiku wa manane kuswali tahajjud, na anataka swala yake ya witri iwe ni mwisho. Sasa hapa rakaa 8 zake atalipwa na Mungu hatomdhulumu, lakini ataikosa ile fadhila ya tarawih ya kusimama usiku kucha, kwamba ameandikiwa kwamba alikuwa amefanya ibada. Sasa yako wewe ndugu yangu, swali tarawih pamoja na witri, amka usiku wa manane tena swali tahajjud rakaa mbili mbili, lakini usirudie tena witri mara ya pili. Mtume anasema la witrani fi laila, hakuna witri mbili katika usiku mmoja. Witri ni moja tu kwa mtu mmoja. Kwa hivyo itakuwa ni sawasawa na mtu aliopiga ndege wawili kwa jiwe moja. Umeandikiwa usiku kucha, na hii ya usiku wa manane ni ziada, ni ziada. Na hasa katika 10 ya mwisho ya Ramadhani, ndugu zangu, kuna baadhi misikiti hawaswali kabisa tarawih, wanangojea tahajjud, na kuna baadhi misikiti wanaswali rakaa 8 peke yake, kisha wakati wa witri msikiti unafungwa, inazimwa taa, watu wote wanatolewa, wanaambiwa bwana, jamani, tutarudi hapa saa 8 za usiku kuja kuswali tahajjud na witri itakuwa ni mwisho. Sasa hapa wanazuoni wanasema kama alivyoelezea Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, anasema hapa kuna makosa mawili. Kosa la kwanza, sio kila mtu ambaye anaweza kuamka usiku wa manane, ndugu zangu. Kwa nini tunawakosesha watu kheri hii? Kuna watu wazee, kuna wagonjwa, kuna watu hali zao taaban, kuna watu ambao wana mashughuli kesho hawezi kuamka usiku wa manane tena. Sasa ikiwa imam hawezi kuwaswalisha watu hapa swala ya witri, amwachie mtu mwingine aswalishe, lakini tusiwakoseshe watu kheri. Jambo la pili katika makosa ambayo watu wanafanya hapa katika 10 ya mwisho ya Ramadhani, kwa nini tunahatarisha ndugu zangu? Hii tarawih na witri tunayo mkononi hapa, ni chakula ambaye tayari imeshapakuliwa. Wewe kula hii.
Mambo ya usiku wa manane hujui nini ambayo itatokea huko. Chukua hii, utaandikiwa usiku kucha ulikuwa ndani ya ibada. Saa 8 za usiku simama tena, amka tena, uswali na watu, lakini usirudie witri mara ya pili. Sasa wewe leo nafasi unaye mkononi, unasema nitaswali baadaye. Mambo ya baadaye hujui wewe, labda utakuwa mgonjwa, labda utakuwa ushakufa, labda itanyesha mvua, labda itatanda hofu, labda itatangazwa korona hapa na misikiti yote ifungwe, hakuna mtu kwenda msikitini. Sasa itakuwa ni majuto. Hizi ni fursa ambazo zinatokea, ndio tunawaambieni Waislamu, ichukue hapo hapo, usingoje tena mambo ya baadaye. Ndugu zangu, wakati umeshanikata, lakini tusiegemee sana hii dunia. Ndugu zangu, hii dunia ni mti mkavu, haina kitu ndani. Namna wewe leo unavyoishi ndani ya Ramadhani, hii ndo maisha ambayo unafaa kuishi maisha yako yote. Mwenyezi Mungu ameileta Ramadhani na kila mwaka analeta Ramadhani kunikumbusha mimi na wewe kwamba jamani, mmesahau malengo ya kuumbwa, mmesahau malengo ya kuletwa hapa duniani, naye ni namna mnavyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wewe muangalie Muislamu leo katika mwezi wa Ramadhani, mashallah, kila mtu anamsifu, kila mtu anampigia mfano mwema, anasema muangalieni fulani, mashallah, swala tano msikitini haimpiti, salati alfajiri anaswali, anasoma Qur'an, anaamka kwenye kiamu leili ya tarawih, tabia yake imebadilika, ameacha maasi yote ambayo alikuwa anayafanya. Basi hivi ndo namna Muislamu anafaa kuishi maisha yake yote. Ndo akasema mmoja katika wema waliotangulia, walinaj'ala umruna kulluha Ramadhan, tuifanye umri wetu wote uwe ni Ramadhan. Semeni amin Waislamu. Isiwe wewe leo unafanya ibada kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiwe wewe leo unasoma Qur'ani kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiwe wewe leo unaamka qiyamul layl kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiwe wewe mwanamke wa Kiislamu unavaa hijabu ya kisheria kwa sababu eti ni Ramadhan. Isiwe wewe ndugu yangu umeacha maasi kwa sababu eti ni Ramadhan. Hapa itakuwa unakosea. Sisi hatuyafanyi haya katika mema, wala hatuyaachi maasi kwa sababu eti ni Ramadhani. Kama kufanya mema ilikuwa tunayafanya hata kabla Ramadhani haijafika. Kama kuswali ilikuwa tunaswali, tukifunga saumu za sunna, tukisoma Qur'an, tukiamka tahajjud, tukisoma dua, tukifanya, tukitoa sadaka na mengineo. Lakini ndani ya Ramadhani tunazidisha. Sasa ndugu yangu, usiwe miongoni mwa watu ambaye wanaiabudu hii mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ni mwezi kama miezi mingine, imekuja na itaondoka, na Mwenyezi Mungu yuko hai daima wala hana mwisho. Kwa hivyo kama kuna yeyote katikati yetu hapa bado ana azma kwamba Ramadhani ikisha nitarudi mahali nilipokuwa, abadilishe mawazo yake kuanzia sasa. Hii si wakati wa kuyachezea tena ndugu zangu. Mmoja katika wanazuoni katika nchi ya Kuwait, nabakisha dakika 3, aliwahi kuulizwa swali kuhusiana na hii dunia ni kitu gani, hii dunia ni nini? Akaitafsiri dunia, akatoa jawabu ambayo iliandikwa kwa wino ya dhahabu. Akasema hii dunia ni mfano wa mtu ambaye anatafuta nyumba ya kukodi, nyumba ya kupanga. Amekuja katika mji mfano kama vile Arusha, anatafuta nyumba ya kukodi, ya kukodisha. Ikapita mwezi hajapata nyumba. Wakati mwingine unapohitajia kitu haupati wakati ule, wakati huna haja nayo ndio zinakuwa nyingi. Mwezi wa pili bado hajapata. Mwezi wa tatu akaja akapata nyumba. Akaenda akaiangalia ile nyumba, mashallah, akaipenda ile nyumba. Inayo room tatu, ina baraza, ina ua, ina sebule, ina choo, ina jiko, ina bafu, ina geti yake, mlango wake. Akaipenda ile nyumba. Akamwambia mwenye nyumba, niambie hii nyumba ni pesa ngapi kwa mwezi nafaa kulipa mimi, ili nikulipe mimi nilete familia yangu hapa. Familia yangu amekaa mbali na mimi muda mrefu.
Mwenye nyumba akamwambia huyu mpangaji mtarajiwa kwamba hii nyumba ni shilingi 30,000 ya Kenya mfano. 30,000 ya Kenya ni sawasawa na 600,000, 600,000 ya Tanzania. Kwa mwezi itabidi ulipe 600,000 kila mwezi. Lakini mwenye nyumba anamwambia huyu mpangaji mtarajiwa, hii nyumba ina masharti yake, ni lazima mwanzo uyakubali na kuyatekeleza masharti hayo, alafu upige sign ukubali, alafu tukuruhusu uingie ndani ya nyumba. Basi mwenye nyumba akampatia ule mpangaji mtarajiwa karatasi ndefu full scope ambayo ina masharti 7. Sharti ya kwanza, ulipe rent kwa wakati uliowekwa, usichelewe. Sharti ya pili, tumekupa nyumba ikiwa safi, rangi safi, mifereji yote inafanya kazi, maji inatoka, switch yote ya umeme inafanya kazi, yote inawaka vizuri. Utakapoamua kutoka ndani ya nyumba, nirudishie nyumba yangu kama ulivyoipata. Na huu ndio Uislamu. Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu watabaki juu ya masharti waliowekeana. Si wewe leo unakodi nyumba ya mtu unaipata ikiwa safi, siku ya kuondoka unaiacha juu chini, unavunja vunja kila kitu. Kuna baadhi ya Waislamu malasafu shadid wana tabia kama hizi, na hii si Uislamu ndugu zangu. Sharti ya tatu, sharti ya nne, sharti ya tano, sharti ya sita, huyu mwenye nyumba anamwambia huyu mpangaji mtarajiwa, siku mimi mwenye nyumba nitahitajia nyumba yangu, utatoka ndani ya hii nyumba bila ilani, hakuna notice. So umezoea, watu wamezoea notice ya miezi 3, miezi 6. Kwangu mimi hakuna hiyo. Siku nitakapokuambia uondoke, utaondoka bila notice. Na sharti ya mwisho ambayo ni sharti ya saba, mwenye nyumba anamwambia huyu mpangaji mtarajiwa, siku mimi mwenye nyumba nitahitajia nyumba yangu, vitu vyote ambavyo utaviweka ndani ya hii nyumba sitokuruhusu utoke navyo. Sasa hivi umeipata nyumba ikiwa tupu, utajaza vitu vyako humu ndani, vitanda, makochi, makabati, vyombo, mavazi, gesi, TV, zote ni zako hizi. Lakini siku nitakapokuambia uondoke, sitokuruhusu uondoke navyo, utaondoka namna ulivyokuja hapa. Sasa hii ndio dunia ndugu zangu. Mimi na wewe tulikuja hapa duniani tukiwa uchi, na siku ya kuondoka tutaondoka tukiwa uchi. Mwenyezi Mungu siku ambayo ataamua wewe uondoke duniani, hakuna ilani ambayo utapewa, hakuna notice. Hauwezi kusema jamani, niachieni angalau siku moja, au labda utaambiwa bado wiki mbili, jiandae. Hakuna hiyo. Mwenyezi Mungu anasema idha jaa ajaluhum la yastaakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, itakapofika wakati wao hawatocheleweshewa sekunde. As-saa huna bimaana thawani, hawatocheleweshewa sekunde wala kutanguliziwa. Mauti haina sababu maalum, haina mahali maalum, haina siku maalum, haina wakati maalum, haina sehemu maalum. Wakati wowote, sehemu yoyote, katika umri wowote, mauti inaweza kumfika mtu. Na siku mwenye nyumba, siku ambayo Mwenyezi Mungu ataamua uondoke hapa duniani, vitu vyote ambayo ulivipata humu ndani hautoruhusiwa kuondoka navyo. Mali yako, pesa zako, biashara yako, mashamba yako, majenzi yako, yote haya utayaacha. Hakuna hata ndururu moja utaruhusiwa kuondoka naye, ndugu yangu. Na waulizeni maswali mawili nikimalizia hotuba yangu. Sisi sote hapa ndugu zangu, kila mmoja wetu ana ibada yake ambayo anafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema inna sa'yakum la shatta, Hakika matendo yenu yametofautiana. Kuna watu katikati yetu hapa wanaswali kuliko wengine. Kuna watu katikati yetu hapa wanafunga saumu za sunna kuliko wengine. Kuna watu katikati yetu hapa wanasoma Qur'ani kuliko wengine. Kuna watu katikati yetu hapa wanaamka usiku wa manane kuswali kuliko wengine. Kuna watu katikati yetu hapa wana sadaka kuliko wengine, na kuna watu miongoni mwetu hapa wanawatendea wema wazazi wao kuliko wengine. Tumetofautiana. Swali la kwanza ambayo inaifuata ndugu yangu, haya matendo yote mema ambayo unayafanya wewe, Mwenyezi Mungu ameyaridhia? Mungu ameyakubali? Na swali la pili ndugu zangu, tuchukue mfano leo ndo siku yako ya mwisho kuondoka hapa duniani. Labda ukitoka hapa msikitini ndo tunaagana tena. Lau utaondoka duniani sasa hivi, Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe? Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, ibadullah, usi nafsi awwalan wa iyyakum bitaqwallah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, innahu man qama ma'a al-imam hatta yansarifu kutiba lahu qiyamu layla. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Wa arda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin al-hudatu al-mahdiyyin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in wa 'anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala Muhammadin fi mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha, fa ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.